Tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makubwa sana, ni lazima tukupe sifa na utukufu. Utukufu ni wako Mungu.
Msikilizaji wangu, ninamshukuru Mungu Jumatano njema ya leo, siku njema ambayo Mungu mwaminifu ametupa neema ya nafasi kwenda kumtumikia katika siku njema hii ya leo. Namshukuru Mungu ambaye ametulinda katika usiku mzima na hata asubuhi hii tena ametupa neema ya nafasi tukapate kutafuta uso wake. Leo tarehe 8 mwezi wa 8 ni siku njema ambayo tunasherehekea sikukuu ya wakulima katika taifa letu. Nami napenda nitumie nafasi hii kuwatakia baraka za Mungu wakulima wote tunapoenda kusherehekea siku hii njema. Najua wengi wetu tumekuwa na mavuno mbalimbali ya mashambani, ya mifugo na kadhalika na kadhalika. Basi leo ikawa siku njema tena ya kumtukuza Mungu katika mavuno mbalimbali ambayo tumekuwa nayo kama wakulima. Nina ujumbe wa kinabii ambao Mungu ameweka ndani ya moyo wangu, ningependa kwenda kushare nawe. Jinsi ambavyo tunaweza tukajifunza kusikia sauti ya Mungu waziwazi katika maisha yetu. Waebrania sura 12 mstari wa 25 ndipo ujumbe huu unapotoka, nami ningependa kushare nawe alafu tukaombe pamoja. Maandiko yanasema, angalieni msimkatae yeye anenaye. Ngoja nirudie. Anasema angalieni msimkatae yeye anenaye. Ngoja tuombe halafu tuje tuingie katika somo hili kwa undani. Mungu wetu na Baba yetu mtakatifu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, wewe ni Mungu wala hakuna Mungu mwingine. Nakushukuru Mungu mwaminifu kwa sababu ya ujumbe huu. Nakushukuru Mungu mwema na Mungu mwaminifu kwa kunipa neema nafasi hii, jinsi ambavyo watamani kutuona tukijifunza kusikia sauti yako Mungu wazi wazi. Baba yangu, ninakushukuru sana kwa ajili ya neema nafasi hii njema. Niko tayari Mungu kanitumie jinsi upendavyo, nami ninanyenyekea chini ya mkono wako hodari. Bwana, ninakuomba ukanitumie jinsi upendavyo, mapenzi yako yakapate kutimizwa katika kazi hii njema ambayo Mungu unaenda kunitumia kuitenda sasa na mapenzi yako. Nalibariki jina lako Mungu, kwa kuwa wewe ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Msikilizaji wangu, maandiko yanasema ya kwamba tuangalie tusimkatae yeye anenaye. Kijifunza vizuri maandiko matakatifu yanadhihirisha kwamba Mungu ni Mungu ambaye anazungumza nasi katika maisha yetu ya kila siku. Ukisoma Biblia, maandiko matakatifu yana rekodi nyingi sana jinsi Mungu alivyoongea na watu mbalimbali katika historia ya Biblia. Aliongea na mtoto Samueli usiku wa manane kumpa ujumbe kwa ajili ya kuhani Eli. Mungu aliongea na mama Hajiri akiwa amekata tamaa ya maisha na mwanawe Ishmaeli, akamwonyesha wapi apate maji na nini akifanye kwa ajili yake na mwanawe. Pamoja na kwamba si mara zote Mungu huongea kwa sauti kubwa kama alivyoongea na Samueli na Hajiri, lakini nikuhakikishie mpendwa msikilizaji wangu, siku zote Mungu huwa anaongea. Anayo mengi ya kusema na watoto wake walio tayari kumsikiliza. Anayo mengi mno. Nilianza kutafakari namna ambavyo Wakristo hatuitumii nafasi nzuri ya Roho Mtakatifu ambaye anakaa ndani yetu. Nilijiuliza sana, kama Mungu Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu, yawezekanaje tukae na mtu tusiyeweza kuzungumza naye kinagaubaga?
Waweza kukaa ndani ya nyumba na mtu msiyeweza kuwa na mazungumzo naye wakati wote akao ndani ya nyumba? Sio kitu rahisi. Na maandiko yanasema sisi tuliompokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu tumekuwa nyumba ya Roho Mtakatifu. Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 16 mpaka wa 17, maandiko matakatifu yanahoji, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo. Kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ni ninyi. Maandiko yanasema hivyo, mpendwa msikilizaji wangu, kwamba sisi tunaomwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, miili yetu ni nyumba ya Roho Mtakatifu. Miili yetu ni nyumba ya Mungu ambaye tangu zamani alitamani kuishi pamoja nasi. Alitamani kuishi ndani yetu. Nafikiri swali moja ambalo unaweza ukajiuliza pamoja nami, unawezaje sasa kuwa nyumba ya Mungu halafu usiweze kujua namna ya kuzungumza na mwenye nyumba kila wakati? Unawezaje? Tutakuwa na akili kweli kuishi na mtu tusiyeweza kuongea naye ndani? Hapa ndipo nilipoanza kujitathmini, kwa nini sijui sauti ya Roho Mtakatifu katika maisha yangu? Kwa nini siwezi kujua kwa wazi kwamba hapa Roho Mtakatifu anazungumza nami au ananipa ufunuo wa jambo fulani? Kwa nini nisitofautishe kwamba huyu ni Mungu na huyu ni Shetani? Ndipo nilipoanza kujifunza, lazima niweze kujua kuisikia sauti ya Mungu kila nukta ya maisha yetu. Ni muhimu sana. Ni muhimu sana mpendwa msikilizaji wangu, tukajifunza. Tukajifunza kujua kuisikia sauti ya Mungu kila nukta ya maisha yetu. Mtume Paulo kwa neema ya ufunuo wa Roho Mtakatifu anazungumza katika Wakorinto wa pili sura 6 mstari wa 16 kwamba kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao nao watakuwa watu wangu. Mtume Paulo anazungumza mambo haya kwa neema ya ufunuo wa Roho Mtakatifu ambayo Mungu aliahidi tangu zamani kwamba atakaa ndani yetu na kati yetu atatembea. Na unajua mpendwa msikilizaji wangu, Mungu huwa anaahidi kitu na yeye sio mwanadamu hata aseme uongo. Mungu aliahidi maneno haya tangu enzi kwa kinywa cha Musa. Alisema katika Mambo ya Walawi 26 mstari wa 12, akasema, nitatembea katikati yenu niwe Mungu kwenu, nanyi mtakuwa watu wangu. Kwa kinywa cha nabii Ezekieli, Mungu anasema, kisha watafuata amri zangu na kuwa waangalifu kutii sheria zangu, watakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wao. Tangu zamani, mpendwa msikilizaji wangu, Mungu amekuwa akitamani sana sana kukaa ndani yetu. Imekuwa ni shauku ya Mungu kwa muda mrefu sana. Mahali pengine katika Zaburi, katika Ezekieli sura 37 mstari wa 26 na 27 anasema, nitafanya nao agano la amani, litakuwa agano la milele, nitawafanya imara na kuongeza idadi yao, nami nitaweka mahali patakatifu pangu miongoni mwao milele. Maskani yangu yatakuwa pamoja nao, nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Hii ni ahadi ya Mungu ambayo Bwana aliahidi kwa ajili ya watu wake. Hii ndiyo ilikuwa ahadi ya Mungu kwa Agano Jipya kwamba Mungu atakaa ndani yetu kwa Roho wake Mtakatifu. Nikakumbuka, tunakaaje na Mungu tusiyemjua? Tunakaaje na Mungu tusiyejua sauti yake? Hili swali Lilinitafakalisha sana sana katika maisha yangu. Kwa nini niishi na mtu nisiyemjua? Sijui sauti yake, sijui kuongea naye. Sasa najuaje kama ndiye au la? Kukaa kwake ndani yangu kuna faida gani hasa kama mimi simjui? Nakumbuka ndipo nikaanza kujua, ndipo nikaanza kutafiti namna ya kujua sauti ya Mungu anapozungumza nami katika maisha yangu. Sio rahisi ukaishi na mtu usiyemjua sauti yake. Kama huyu Mungu anaishi ndani yetu, lazima tumjue, lazima tuijue sauti yake, tuijue sauti yake. Nilisema lazima kuna tatizo ndani ya kanisa la Mungu leo kama tunaweza tukaishi na Mungu pasipo kuijua sauti yake. Na tunapojijua kuwa tuna tatizo, huu ndio wakati mzuri wa kujipanga ili tuweze kujua. Bwana Yesu anazungumza katika Yohana sura 10 mstari wa 27 kwamba kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata. Nilimwambia Mungu, sijui sauti yako, nataka kujifunza kuijua sauti yako. Na huo ndio ulikuwa ukweli, sikuijua sauti ya Mungu na nilihitaji kuijua. Kwa nini niwe mwongo mbele zake na mnafiki? Nilimwambia sijui sauti yako, sijui Mungu, nahitaji nikujue. Nifundishe nijue sauti yako wazi wazi. Kinachohitajika ni kuwa na utayari wa kusikia Mungu kusema nasi. Haijalishi ni mazingira namna gani, lakini kwanza tukionyesha utayari, Mungu atakuwa tayari kutusaidia. Mpendwa msikilizaji wangu, kusikia sauti ya Mungu sio swala la kuwa na karama. Ninaamini kila Mkristo anapaswa kujua sauti ya Mungu. Ninaamini kila mtu anayemwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake anastahili kuijua sauti ya Roho Mtakatifu, maana Roho wa Mungu anaishi ndani yake. Yawezekanaje kuishi na mtu tusiyemjua? Mpendwa wangu, lazima tuijue sauti ya Bwana wetu. Mungu anatupa changamoto kanisa la Mungu leo, kama ambavyo alilipa changamoto kanisa la Israeli katika Isaya sura ya kwanza mstari wa 2 na wa 3. Mungu aliwapa changamoto kanisa la Israeli, na yakini ananipa changamoto mimi na wewe leo. Anasema hivi: sikieni enyi mbingu, tega sikio e nchi, kwa maana Bwana amenena, nimewalisha watoto na kuwalea, nao wameniasi. Ng'ombe amjua bwana wake, na punda ajua kibanda cha bwana wake, bali Israeli hajui, watu wangu hawafikiri. Ni maneno ambayo mtumishi wa Mungu Nabii Isaya aliliambia taifa la Israeli kwa sababu ya jinsi ambavyo walikuwa wamepotoka, wameziacha njia za Mungu na kugeukia miungu yao. Lakini Mungu akamtuma Nabii Isaya na kwenda kuzungumza na kanisa la Israeli na kuambia, sikieni enyi mbingu, tega sikio e nchi, kwa maana Bwana amenena, nimewalisha watoto na kuwalea, nao wameniasi. Ng'ombe amjua bwana wake, na punda ajua kibanda cha bwana wake, bali Israeli hajui, watu wangu hawafikiri. Mungu tu atusaidie, mpendwa msikilizaji wangu. Mungu wetu atusaidie kuwa na macho ya rohoni katika maisha yetu kila siku. Mungu anatamani sana kutuona tunakuwa na kiu hiyo. Unaweza ukajaribu kufikiri, mpendwa msikilizaji wangu, kama wanyama wanaweza kujua mabwana zao, je, iweje sisi tusimjue Bwana wetu? Mpendwa msikilizaji wangu, iweje sisi tushindwe kumjua Mungu wetu huyu? Hii ni aibu kubwa sana kwetu watu wa Mungu, kutokuijua sauti ya Mungu tunayemtumikia. Lakini tukijifunza kuijua sauti ya Mungu tena waziwazi pasipo shaka, ili Baba anaposema nasi basi tuweze kupokea ujumbe ule Na kuutendea kazi kama ambavyo Mungu anakuwa anatuagiza. Lazima tujifunze kuijua, kuisikia sauti ya Roho Mtakatifu ndani yetu. Na si tu kwa Wakristo, kila mwanadamu na kila kiumbe kinapaswa kuisikia sauti ya Mungu, la sivyo hatuwezi kufanya kile Mungu anataka tufanye. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana, mpendwa msikilizaji wangu. Tunapaswa kuijua sauti ya Mungu. Tunapaswa kuijua sauti ya Roho Mtakatifu. Tunafanya makosa mengi maishani mwetu kwa sababu ya kutokuisikia sauti ya Mungu. Tunafanya makosa mengi maishani mwetu kwa sababu ya kuisikiliza sauti ya Shetani na kujikuta tukifanya mapenzi yake na kumkosea Mungu aliye hai. Kuna umuhimu wa kujifunza kusikia sauti ya Mungu. Waraka wa kwanza wa Samueli sura ile ya kwanza, sura ile ya tatu, mstari ya mwanzoni kabisa. Mstari ya mwanzoni kabisa. Sikia maneno haya. Nikasema basi mtoto Samueli akamtumikia Mungu mbele za Eli, na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo dhahiri. Ikawa wakati huo Eli alipokuwa amelala mahali pake, tena macho yake yalikuwa yameanza kupofuka hata asiweze kuona, na taa yake ilikuwa imeanza kupofuka. Taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado. Na Samueli alikuwa amelala katika hekalu la Bwana palipokuwa na sanduku la Mungu. Basi wakati huo Bwana akamwita Eli, naye akasema, mimi hapa. Akamwambia Eli kwa haraka, akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akasema, sikukuita, kalale tena. Naye akaenda akalala tena. Bwana akaita mara ya pili, Samueli, Samueli. Akaondoka akaelekea Eli, akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akajibu, sikukuita, sikukuita mwanangu, kalale tena. Samueli alikuwa hamjui Bwana bado, na neno la Bwana lilikuwa bado halijafunuliwa kwake. Mpendwa msikilizaji wangu, texting ambayo inamalizikia nitafurahi kama utaweza kuchukua nafasi ya kwenda kupitia katika Samueli hiyo ya kwanza sura ya 3, utaona mambo mazuri ambayo yanaelekezwa katika mistari hiyo. Uone jinsi ambavyo ni vema kumtumikia huyu Mungu aliye hai. Msikilizaji wangu, ni muhimu kuwa tayari kutaka na kuwa na uwezo wa kumsikiliza Mungu anaposema nasi. Tunaposikia kutoka kwa Mungu na kuelewa kila anachotuambia, hata utu wetu wa ndani hukua na kuwa watu wazima rohoni, na tunakuwa na hekima. Kuwa na uwezo wa kusikia sauti ya Mungu kunatufanya tuweze kusonga mbele katika kumtafuta Mungu na kujua makusudi halisi ya Mungu juu ya maisha yetu. Yamkini kwa jinsi ambavyo nimekuwa nikimwona Mungu, Mungu hajawahi kukaa kimya, mpendwa msikilizaji wangu. Mungu hajawahi kukaa kimya na kamwe hawezi kukaa kimya. Yamkini hasemi nasi kwa sauti kuu kama anavyotaka, lakini Mungu hajawahi kukaa kimya. Mungu anazungumza nasi kila wakati. Kuna umuhimu wa kujifunza kujua njia mbalimbali Mungu anavyosema na sisi kila siku za maisha yetu. Kesho Alhamisi nitakupitisha kwenye baadhi ya njia ambazo Mungu huwa anazitumia kusema nasi katika maisha yetu ya kila siku. Mimi nitapenda kukutakia baraka za Mungu unapoenda kutembea katika majukumu yako, kila kuingia na kutoka kwako, na kutakia baraka za Mungu. Mungu aliye hai akaendelea kukutegemeza na kukutia nguvu. Kama utakuwa na jambo lolote ambalo ungependa kuomba pamoja nami, ni basi wasiliana nami kwa 0758 443873, 0758 443873. Hebu wasiliana pamoja nami, nami nitaenda kuomba kwa ajili yako. Basi napenda kutakia baraka za Mungu Jumatano ya leo. Mimi ni mtumwa Kristo Shagihilu wa Shagihilu. Mungu aliye hai akubariki.
Tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makubwa